Mbunge wa jimbo la Kibaha Mjini Silvestry Koka akizungumza na wananchi wake katika kata ya Sofu Kibaha amekemea na kuhakikishia wananchi hao katika elimu atahakikisha kwamba ufaulu unaongezeka kwa kasi kubwa, huku akisisitiza neno shule za Kayumba life. Kauli hiyo ameitoa Kibaha mkoani Pwani katika uzinduzi wa shule ya kata sekondari Koka. Ripoti zaidi kutoka Kibaha ni hizi hapa.
Ni lazima tutambue, tunapomkebehi mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tunamkebehi diwani, tunamkebehi mbunge, tunamkebehi rais. Ukikebehi utendaji wa diwani wako, unamkebehi mbunge, unamkebehi rais. Ukimkebehi mbunge utendaji wake, unamkebehi rais utendaji wake. Kwa sababu sisi ndio tunaojua shida zetu, sisi ndio tunaolia, sisi ndio tunaopanga. Kama unavyoona sasa hivi tuko kwenye budget. Tumepambana na hii budget kuanzia kwenye kamati. Kile unachokiona pale kwenye runinga, hiyo inaitwa ni finishing. Hii miezi mitatu. Lakini kazi kubwa imefanyika kwenye kamati. Kule ndio ambako tunapanga. Huku mwishoni unaweza ukabadilisha kidogo, lakini kule mwanzo ndiko unakoweka msingi wa budget. Mliona wakuu wa mikoa wameitwa bajeti ya Pwani, wabunge wote tulikuwa pale tunapambania bajeti ya Pwani ili isipunguzwe au isikatwe. Sasa haya ndio mambo tunafanya, na hatimaye akija huku sasa tunayapokea, tunashirikiana na waheshimiwa madiwani na viongozi wetu wa serikali za mitaa, tunakamilisha. Tunastahili pongezi, lakini na sisi tunawapongeza kwa kutuunga mkono wananchi wote, na hatimaye tunafanya mambo kwa ajili ya wananchi wetu na watoto wetu. Sasa baada ya hayo, niseme kidogo kuhusu shule ya Koka Sekondari. Kwa nataka niwahakikishie tutafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha Koka Sekondari inakuwa mfano wa kuigwa Kibaha. Inataka tuondoe, na hii nakwambia afisa elimu wetu, neno shule za Kayumba nataka life. Hakuna cha Kayumba. Kama ni Kayumba tutayumba nao. Hakuna sababu ya shule zetu zisifanye vizuri. Kama ni degree za walimu wanaofundisha hizo shule za private, ndio hizo hizo tulizonazo hapa, haziko tofauti. Hakuna chuo kinachosema hapa tunamsomesha mwalimu wa shule ya private akafundisha shule ya private, na hapa tunamsomesha mwalimu akafundisha shule ya serikali. Hakuna. Ni namna tutakavyojipanga kufanikisha malengo yetu. Na hili sio kwa Koka Sekondari peke yake, ni kwa shule zote za primary na sekondari katika jimbo la Kibaha. Hapa tunataka pawe mfano. Lakini mfano huu tutapeleka kwenye shule zote zifanye vizuri, na tumeanza na tunafanya vizuri. Kumbuka mkoa wetu, wilaya zetu zilikuwa za mwisho, lakini leo hatuko huko. Kwa hiyo ikiwa ni pamoja na maelekezo, mkuu wangu wa shule, naomba unisikilize. Hapa tumekuwa na division 1 katika mitihani yenu ya assessment ya moko yale. Tumeona takribani kwa maana ya kidato cha kwanza na cha pili tumeona takribani vijana 6. Lakini lengo langu ninataka kuona wanafunzi wote wanapata division 1. Inawezekana. Umekosa kosa tu. Huko 3 na 4 tuwaachie wengine. Mwalimu mkuu, weka mipango yako sawa sawa. Tuanzie hapa ili tu roll out kwa shule nyingine. Si kila kitu lazima kiwe. No. Lengo letu sio Koka Sekondari peke yake, lakini lazima tuwe na mahali pa kuanzia. Ukitaka kwenda kwa mwenzako lazima uwe na kwako. Hivi ukienda kumsalimia mwenzako utamwambia umetoka wapi? Umetoka kwa mwenzako kwenda kumsalimia mwenzako. Ukitaka kumsalimia mwenzako lazima uwe na kwako.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, zipo changamoto zinazotukabili hapa shuleni. Miongoni mwa changamoto kubwa zinazohitaji utatuzi wa haraka ni ukosefu wa umeme shuleni, mashine ya kurudufisha mitihani, yani photocopy mashine na printer yake, Pamoja na tenki la kuhifadhia maji, yani sim tank. Ndugu mgeni rasmi, ni matarajio yetu kuwa wadau wa maendeleo kama wewe na serikali mtaendelea kutusaidia kutatua changamoto moja baada ya nyingine, na hatimaye mazingira yetu ya kutoa elimu yawe bora na ya kuvutia, ili vijana wetu waipende elimu na kujitolea kwa moyo katika kujifunza, ili kuleta vijana walioelimika na wenye uwezo wa kutoa huduma bora kwa taifa letu.
Kwa hiyo wananchi, msidanganywe. Wanaodanganywa ni wale wa roho wa madaraka, walikuwepo na wataendelea kuwepo, hakuna ambacho walikifanya. Sawa? Leo iko muda mfupi na mheshimiwa mbunge tumefanya mambo mengi, wao wanaanza kuwa wanaharakati. Wakae na harakati zetu, sisi tunafanya maendeleo. Kwa hiyo naomba msidanganyike. Ili ulete maendeleo katika kata, lazima muwe katika good term na viongozi wote, mbunge, mkurugenzi, wenye viti wa mtaa, madiwani. Sawa? Huwezi ukaleta mgogoro alafu baadaye unataka maendeleo kwenye kata. Na maendeleo ya kata hii sio ya mimi Musa, tuelewane, sawa? Kwa hiyo mimi kama ninaweza kufanya lobbying popote, sawa? Nikiweza kufanya ushawishi popote, nikapata mradi, ni kwa ajili ya wananchi wa Sofu na sio vinginevyo. Na maendeleo hayaji tu, yanakuja kwa lobbying, yanakuja kwa ubunifu, yanakuja kwa kushirikisha wananchi, yanakuja kwa kuseti vipaumbele, sawa, na kuwa na mpango kazi. Hayaji tu. Sasa hawa maneno maneno, ndio maana wanamaliza muda wao hawajafanya kitu, wanapigwa chini kwa sababu wenyewe wamezoea maneno kuliko kazi. Kwa ni wasii wananchi, msidanganye na watu wachache ambao wanawadanganya kuhusiana na jina la Koka. Hili jina limesajiliwa kihalali na kuna kila sababu ya kuweza kusajili kwa jina hilo kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya hapa Koka Sekondari, lakini pia kata nzima ya Sofu, lakini hata halmashauri nzima kata 14 kafanya mambo mengi.
Tutengeneze shule yetu katika Kibaha iwe ndio shule ya mfano. Inawezekana hatujawahi maka hata walimu wengine wameniuliza mbona shule, nikamwambia a, sisi yetu tunaenda kuitengenezea mazingira yaliyo sahihi. Tunaanza mwanzo, tunaitengeneza inakuwa shule ya mfano kitaaluma na kinidhamu. Tusimame imara. Mkuu wa shule, kitaaluma na nidhamu ndio kelele yetu tunayoiongea, hakuna swala lingine. Mheshimiwa Mbunge, mimi nashukuru sana katika watu nafikiri wenye furaha, kwa sababu najua wakati wa selection nitakuwa ninapanga tu, sina shida. Najua huku catchment ya huku inasemaje, inasema hivi, napanga tu hawa shule yao Koka Sekondari. Lakini ilikuwa sasa nahangaika, wengine hadi nawapeleka Miembe Saba. Sasa wewe mtoto kutoka huku nampeleka Miembe Saba akatafute nini? Tu nimalize wale watoto waishe. Lakini kwa sasa hivi watoto wote watakaa kwenye eneo lao la shule na tunaamini watafanya shule yao vizuri zaidi.